Mwanamke mmoja kutoka Zimbabwe ameomba ulinzi wa kisheria dhidi ya mume wake, akimshtaki kwa kutishia kuteketeza nyumba yao kwa moto kila wakati anapokataa kumpa unyumba, ikiwa ni pamoja na wakati wa mzunguko wake wa hedhi. Mwanamke huyo kutoka Zimbabwe aliyejulikana kwa jina la Greater Nyambizi aliambia mahakama kwamba anaishi kwa hofu kila wakati kutokana na mumewe Trust Chinyanga ambaye anaamini kuwa anaweza kutekeleza vitisho vyake wakati wa hasira. "Ninaogopa vitendo vyake. Kila ninapokataa tendo la ndoa, anamwaga petroli kuzunguka nyumba yetu, akitishia kuiteketeza kwa moto nikiwa ndani. Hata anataka niwe na tendo la ndoa naye wakati nipo kwenye mzunguko wa hedhi, ilhali mimi siko tayari," alisema Nyambizi. Alidai kwamba Chinyanga mara nyingi humtuhumu kwa kufanya mapenzi na watu wengine na amemshambulia kwa mawe wakati anarudi nyumbani akiwa amekawia kutoka kazini. "Ananituhumu kuwa nina uhusiano wa kimapenzi nje ya ndoa na kunishambulia kwa mawe kila wakati ninaporudi nyumbani nikiwa nimechelewa kutoka kazini," alidai. Katika kujitetea, Chinyanga alikiri kwamba masuala ya urithi yalikuwa chanzo cha migogoro katika ndoa yao, lakini alisisitiza kuwa tatizo halisi lilikuwa mtindo wa Nyambizi kumuhusu. "Ananinyima haki yangu ya ndoa na mimi hufanya tendo la ndoa na yeye mara moja tu kwa mwezi. Sababu tunayofikia kwenye mapigano ni kwa sababu anadai ana pesa zaidi kuliko mimi na anatumia muda mwingi kazini kuliko kuwa na mimi. Ninatarajia kuwa nyumbani mwishoni mwa saa 7 mchana kila siku. Je, kuna jambo muhimu zaidi kuliko ndoa yetu?" alisema Chinyanga. Jaji anayeongoza kesi hiyo, Mina Naratom, alionyesha wasiwasi kuhusu tabia ya Chinyanga, hasa kuhusu kusisitiza kwake juu ya tendo la ndoa wakati wa mzunguko wa hedhi wa Nyambizi. "Kwa nini umlazimishe mkeo kuwa na wewe kimapenzi wakati yeye anajihisi kutokuwa na raha?" Jaji aliuliza. Katika uamuzi wake, Jaji Naratom alitoa amri ya ulinzi kwa Nyambizi na aliwashauri wanandoa hao kutafuta ushauri wa ndoa. Mimi ni Bahati Limo.